Hii ni Mpenja TV na kazi yetu kubwa ni kuzungumza michezo, na tumeamua tusijifungie, tutoke kama vile ambavyo mara kadhaa tunakuwa tunatoka kuzungumza na mashabiki na wadau mbalimbali wa soka. Sasa leo tunazungumza na wadau mbalimbali na kuelekea mchezo wa marudiano wa kufuzu AFCON 2023, timu ya taifa Tanzania Taifa Stars dhidi ya timu ya taifa ya Uganda The Cranes. Kama ambavyo tunafahamu kule Misri, timu ya taifa ya Tanzania iliondoka na ushindi wa goli 1-0 na marudiano hapa ni siku ya Jumanne tarehe 28 mwezi huu wa 3 2023 katika dimba la Benjamin Mkapa, huku maombi na sala nyingi za Watanzania ni kwenda kushinda huo mchezo na kuweza kuendelea kusonga mbele. Leo nimekutana na Kaymziwanda. Huyu ni mdau mkubwa wa soka, lakini pia msemaji wanakuambia wa matajiri, msemaji wa matajiri,
Vinara wa ligi malizia. Msemaji wa matajiri wa soka, vinara wa ligi.
Vinara wa ligi.
Mabingwa watarajiwa ligi kuu ya wanawake Tanzania bara. Hakuna wa kutuzuia. Ni sisi hao.
Ndio wanasema ni sisi hao. K ni wao hao. Sasa ni nyinyi hao.
Ni sisi hao. Hatuna baya. Ni sisi hao matajiri wa soka, hatuna baya. Tupo kwa ajili ya kupokea ubingwa na wana Dodoma sasa hivi wanaendelea kushona suti. Mafundi sasa hivi wanafanya sana kazi Dodoma. Suti za kuchukulia ubingwa. Kwa mara ya kwanza kombe la wanawake ligi kuu linaenda kushuka ndani ya makao makuu ya nchi Dodoma. Hakuna wa kutuzuia.
Idodomia, msemaji wa Fountain Princess. Naitwa Jenny Gishai na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga, na kama ilivyo kawaida Mpenja TV sisi tunazungumza michezo, tunadhaminiwa na Simba wa Bahari, Silent Ocean, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, Marekani kuja Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. K4 Security, mabingwa ulinzi bora na ambao una uhakika zaidi, hauna makando kando. Mimi nazungumza na K, lakini hapa tunazungumzia Taifa Stars tarehe 28 mwezi wa 3 2023 katika dimba la Benjamin Mkapa. Kaymziwanda, kwako niambie kwamba ulishuhudia ile mbungi Msuva akiingia kambani
Niambie. Kabisa. Kabisa. Nilikuwa napitia pitia hapa kidogo. Pasi ya kwanza kabisa wakati nakwenda kudhalisha goli ilitoka kwa Mzamiru Yassin, ikaenda kwa beki wa kati Dickson Job, alafu Job alivyopiga ule mpira Msuva akaunganisha moja kwa moja. Na wale Uganda tulikuwa tuwafunge nyingi sana. Lakini kwa sababu wale ndugu zetu mwisho wa siku tunaona shughuli kubwa imalizike kwa Mkapa. Kwa hiyo tumewapa moto wa rasha rasha, yani zile tunaambia ni rasha rasha za kumi la kwanza la Ramadhani. Yani bado ina maana wakija huku ina maana bado itakuwa tuko kwenye kumi la kwanza. Afu tutawapa sasa kubwa kuliko ya kufunga kumi la kwanza la Ramadhani. La kumalizia malizia lile kumi la kwanza. Kwa hiyo timu yetu inaendelea kuimarika na ushawishi unaendelea kuongezeka. Unajua timu yetu ya taifa ni kama watu walikuwa hawana ushawishi nayo. Na hawana ushawishi nao kwa sababu gani? Kwa sababu ya matokeo ambayo timu imekuwa ikipata. Ni muda mrefu sana toka Taifa Stars tushiriki AFCON. Watu wana ile kiu kuona taifa. Kama vilabu vyetu vinafanya vizuri, vinaingia hatua ya robo finali, klabu bingwa, shirikisho, kwa nini timu yetu haiwezi kufanya vizuri ya taifa? Kwa hiyo pia naamini kabisa kwamba wachezaji nao pia wanaumia. Hili ni taifa. Taifa ni ardhi. Umenielewa? Hii ni ardhi yetu, hili ni taifa letu. Popote utakapokwenda lazima ujiproud kuwa Mtanzania. Lazima ufeel happy kuwa Mtanzania. Kwa hiyo binafsi yangu mimi natazama kwamba siku ya tarehe 28 kwenye dimba la Mkapa, Uganda kama Uganda watatueleza vizuri wanaitwa Uganda ama Mgando.
28
Yaani watatujibu maswali vizuri kabisa kwamba wao ni Uganda ama ni Mgando, kwa sababu sisi kama Watanzania safari hii tumedhamiria kweli kweli. Lakini kikubwa pia sisi kama Watanzania tusiwe na yale mapenzi ya kinafiki na timu yetu. Hii ni nchi. Yaani unajua timu ni nchi. Yaani sisi ikicheza Taifa Stars inawakilisha nchi. Umenielewa? Kwa hiyo tusiwe na yale mapenzi ya kinafiki. Siku ya tarehe 28 tujitokeze kwa wingi, na uzuri ni kwamba tiketi zipo za kutosha. Za bure ni nyingi sana. Na hata kama zitakuwepo za kununua, sidhani kama itazidi shilingi 10,000 ama shilingi 5,000. Na mimi tiketi zitakuwa bei rahisi sana. Ya, kama pia inawezekana serikali sometime wafanye tu wafunike kombe mwanaharamu wapite, hizi mechi ziwe bure. Si ni taifa?
mwingie mkajimwae mwae,
Tuingie tukajimwemwe tukashabikia timu yetu ya taifa. Sasa shida iko wapi? Hili si taifa linacheza. Funika kombe mwanaharamu apite. Si tukajazane pale uwanjani tumpige Uganda, tumbadilishe jina awe Mgando. Anapigwa kama dufu, yani anapigwa huko analishwa daku. Ushawahi kuona hiyo? Unamfutulisha. Sasa inategemea hapo kama itakuwa saa 1, yani sisi tunataka muda wowote. Kama inawezekana sheria zinaruhusu kucheza saa 2 asubuhi, sisi tuko tayari. Muda tunawaweza. Yani Uganda tunawaweza. Yani hawatutishi. Umeona ile mbungi tumepigia kule Misri? Kama inawezekana pia ile mechi ingerudiwa kule kule. Ingerudiwa kule kule.
yaani marudiano icheze kule kule.
Hiyo inaitwa kapigwa kapigwa tena.
Yani huyu tunakuja kumfanya kitu kibaya. Kwa hiyo sisi haijalishi ni saa 10, haijalishi ni saa 1. Kama ni saa 10 sisi tutampiga iftari, iftari inaitwa. Alafu kama ni saa 1 wenyewe sisi tunamwandalia daku. Yaani mtu anapigwa mpaka anaona kizunguzungu, anatamani kesho asifunge. Lakini kiukweli kabisa tunaendelea kufarijika. Timu yetu kidogo inatupa matumaini ya taifa. Bado kidogo niseme wana Msimbazi. Imenikaa hiyo. Wa Tanzania siku ya tarehe 28 tujitokeze kwa wingi sana. Wachezaji wetu wapo kwa ajili ya kupambania taifa. Kazi ya mashabiki ni moja tu. Mshabiki ana jukumu moja tu, kuhakikisha kwamba anaisupport team kwenye namna yoyote ile, either inapitia kipindi kigumu ama inapitia kipindi chepesi. Kwa hiyo binafsi tujitokeze kwa wingi, timu yetu ya taifa tukaipe nguvu kama ambavyo tunavipa nguvu vilabu vyetu ambavyo tunavishabikia. Ikisema bwana Simba sijui anacheza wapi, tunajaza uwanja. Sijui Mwananchi anacheza wapi, tunajaza uwanja. Kwa nini kwenye timu yetu ya taifa inashindikana? Kwa hiyo tuwe watu ambao ni wazalendo, tulipende taifa letu. Hii ndio nchi yetu. Hata iweje wewe leo huwezi kusema mimi Mwarabu, waweza kwa Mwarabu wewe? Si wewe si mbongo tu, Mkikuyu, sijui Mkikuyu, Wakikuyu wa Kenya. Wewe waweza kuwa Mwarabu?
Mimi Mtanzania.
Lazima useme wewe Mtanzania, huwezi kusema mimi Mwarabu, sijui mimi sijui kabila gani, utasema wewe Mtanzania. Sijui umenielewa? Kwa hiyo cha msingi tuwe wazalendo, tupende timu yetu, tupende taifa letu, twende tarehe 28 tukasupport timu yetu. Na mimi mwenyewe nitakuwepo. Na uzuri tu jezi zipo mpya zimetoka. Kwa bei chini.
Umeshanunua?
Lazima, lazima. Mimi mzalendo bwana. Mimi mzalendo, tarehe 28 naitinga pale, niko kwa Mkapa pale kusapoti timu yangu ya taifa. Tutatoboa tu mwaka huu. Afcon. Si ndio Afcon tunaenda? Afcon mwaka huu tunatoboa. Yaani haina pambano.
Unaamini kabisa yani?
Kwa nini siamini? Kwa nini siamini? Kundi letu nikiliangalia hapa naona kabisa ndugu zetu kiukweli watatusamee tu mwaka huu.
Kina nani?
Alafu wajue tu kabisa sisi kundi letu sijui kuna Nigeria, sijui kuna hao, sijui hao Uganda, Algeria, Niger, sijui.
Algeria, Niger, Uganda na sisi Tanzania.
Sasa hawa watatusamee. Hawa watatusamee ndugu zetu. Tuombe tu radhi mapema kwamba safari hii ndugu zetu mtatusamee, ila sisi wa Tanzania tumedhamiria kwenda AFCON. Zile milioni 500 alizosema mama zile tunazitaka. Haziwezi kufanikiwa kupatikana bila wachezaji kupambana, haziwezi kufanikiwa kupatikana bila mashabiki kujitokeza uwanjani kwenda kuisupport timu. Twendeni tukasupport Tanzania yetu, twendeni tukasupport Taifa Stars. Tuna wachezaji wazuri, tuna wachezaji wenye viwango, twendeni tukawatie nguvu ili taifa nalo likajulikane. Sio taifa letu linasifika kwenye mambo mengine. Kwenye sekta ya michezo, sisi kama watu ambao tunapenda michezo, michezo ndio ni part ya maisha yetu. Tunajisikia vibaya hata hivyo, hatujisikii vizuri kuona kwamba vilabu vyetu vinafanya vizuri, lakini timu yetu ya taifa ni kama imelala doro. Lakini sasa hivi tunaona imeamka, inaendelea kufanya vizuri. Sasa hivi tunashinda kokote pale, iwe angani, iwe ardhini, iwe kwenye maji, iwe nchi kavu, iwe nyumbani, iwe ugenini, anapigwa mtu popote. Unachagua unataka kipigo cha aina gani. Yaani unatembezewa bakora popote pale. Na mwezi huu hatujali kwamba mmefunga au hamjafunga. Kama mmefunga, iftari itawahusu. Kama tutacheza saa 1, daku litawahusu. Kwa hiyo tupo kwa ajili ya kwenda kutoa kipigo mubashara.
Kay, uliangalia mchezo dhidi ya Uganda kule Misri?
Kabisa, kabisa niliangalia na nafikiri sisi viungo wetu walimiliki mpira, walimiliki sana mpira viungo wakati pale. Yupo mchezaji ambaye anaitwa Nevatus.
Novatus Dismas.
Yes. Yule alikuwa anacheza kiungo, lakini sasa hivi anacheza beki. Sio, umenielewa? Tuna silaha za kutosha. Hapo imagine hapo hamna Kapombe, hamna Mohamed Hussein. Hizo ni mbavu za kulia na kushoto ambazo ni tegemeo kwenye taifa. Sio, umenielewa? Lakini Novatus jana amecheza mpira mzuri sana. Kwa hiyo binafsi yangu nina imani kubwa na kikosi ambacho kimeitwa na mwalimu, na imani kubwa na Watanzania, na imani kubwa kwamba tunakwenda kuandika historia mpya. Rekodi itafutwa, historia mpya itaandikwa. Kwamba 2022, 2023, 2024 ambako ndo finali za AFCON za kwenda kucheza 2024, Tanzania imekwenda kuingia kwenye, imecheza AFCON mwaka huo. Kwa hiyo tusiwe tuna maneno maneno haya, maneno maneno, lazima hivi vizazi ambavyo vinakuja vipate historia nzuri kuhusiana na masuala mazima ya soka. Na uzuri sasa hivi mpira umekuwa ni ajira kubwa sana. Vipaji ni vingi, talent ni nyingi, watu wanaibuka kutoka sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo binafsi ninaamini kabisa Uganda atageuka mgando. Sasa itakuwa sijui ni maziwa, sijui ni mafuta, atachagua hapo mwenyewe.
Sawa, kwenye kikosi chetu tumeona kuna maingizo mapya, kuna wachezaji wapya ambao wameingia pale.
Kabisa.
Kuna mchezaji ambaye amekushangaza uwezo wake uwanjani?
Nafikiri Nikizungumza kiwango chake, umahiri wake, upambanaji wake ni jipya.
Ambaye ni ingizo jipya yani.
Najaribu kutafuta hizo jipya la mwalimu, japokuwa
Kuna wakina Ibra Bacca, kuna wakina Saidi Hamisi.
nafikiri kwa nafasi ya jana Ibra Bacca alikuwa anacheza ambavyo anacheza center half, bila shaka alikuwa anakabiliana na mtu mmoja mwenye miraba minne. Ibra Bacca alisoma akili ya yule mshambuliaji kwamba huyu kwanza ana nguvu, kwenye nguvu hapa mimi labda sitoweza kumuweza. Kwa akili ambayo alikuwa anaitumia, ukimgusa tu Bacca anaenda. Yaani ukimgusa tu ndo, yani yule forward alikuwa mpaka muda mwingine anakerekwa. Yaani unanielewa? Kwa hiyo maigizo mapya ambaye jana amecheza vizuri, of course Bacca amecheza vizuri, lakini yule eneo la wachezaji wetu amecheza vizuri. Heshima kwa Msuva, amekuwa akibeba sana Tanzania kwenye mabega yake. Watanzania tunaheshimu support yake, lakini pia tunaheshimu support ya kila mchezaji ambaye jana alisababisha ushindi ukapatikana. Shout out sana kwa Dickson Job, amefanya vizuri pia jana. Ile cross ilikuwa cross mubashara, cross fulani hivi unaweza kufuturia pia, cross tamu kweli kweli, lakini pia cross ilivyopigwa unaweza ukausoma umahiri wa mshambuliaji. Mtu mwingine angeweza kuzubaa ama angeweza kupishana nayo, lakini ilivyokuja ndio ilivyopokelewa. Yani imekuja ikapokelewa kitu nyavuni. Kwa hiyo pia unaweza kumsifu aliyopiga ile cross, lakini pia unaweza kumsifu mtu ambaye amefunga goli. Lakini pia usisahau pasi ya kwanza imetoka kwa kiungo punda Mzamiru Yassin, ambaye mara zote amekuwa kwenye ubora, hususan akiwa kwenye timu ya taifa amekuwa akifanya vizuri sana. So congratulations kwa kila mtu ambaye ameshiriki, kuanzia benchi la ufundi, wahamasishaji, lakini pia nawapongeza wa Tanzania ambao siku ya jana walijitokeza pale Misri. Ni sisi wengine tu hatuna passport, hatuna visa, lakini
K, mpaka leo huna passport?
sina.
Passport. Kwa nini K wewe?
Sina. Sasa nitaenda wapi?
Msemaji wa matajiri.
Passport waenda wapi? Waenda wapi? Hiyo passport.
Nchi nyingi.
Wapi? Nchi unafikiri watu hapa?
Wewe ni Morocco.
Sasa Morocco naendaje? Naendaje kwa Morocco? Nikipata connection nitaenda. Ila mpaka sasa hivi.
Tuitishe bakuli.
Kama vipi bakuli pite la msemaji?
Jamani, bakuli lipite la msemaji hana passport mpaka leo.
Sasa passport waenda wapi?
Eti kwamba ana wasiwasi kwamba ataenda wapi? Jamani, kweli ana sehemu ya kwenda una passport.
Waenda wapi? Wapi Tobarabi? Nikienda Tanga nyumbani kwetu na 20,000 jamani, mbona mnataka kunitia kijiba cha roho?
Tupitishe bakuli.
Sina passport wala visa. Naenda wapi? Hem, niambie, tujadili mimi na wewe. Wewe wanipa passport naenda wapi? Wao chukua passport una safari ya kwenda.
Timu si zinasafiri kila siku bana.
Kisafiri kama natakiwa kwenda nitaenda.
Tafuta passport wakati huu.
Hapo sasa ndo tutaanza huo mlolongo wa passport, ndio namba ya NIDA itakapoanza kutumika vizuri. Sio, umenielewa? Maana ninayo. Ila matumizi yake ni ya line tu. Maana haijafanyika matumizi yoyote. Kwa hiyo namna ifanyike ili mradi nipate ile passport. Namba ya NIDA itumike vizuri. Kupata namba ya NIDA ni kipengele. Sasa unaipata, unaitumia tu kwenye line, unasajili mara mtandao huu, mara mtandao huu kidogo. Au ni matumizi mabaya namba ya NIDA sasa.
Ni kwamba una hela au yani umeamua tu.
Mimi hela sina, mimi na hela. Natoa wapi na mimi?
Tupitishe bakuli jamani, semaji.
Sina hela. Sina.
Matajiri wanakuangalia.
Wacha waniangalie, sina hela. Hela ya kupanda ndege. Sijui umenielewa?
Kwa hiyo unataka ukipata passport na hapo hapo safari iwepo.
Kabisa. Na nile begi la matairi nanunua. Sina lile la matairi ile sina.
Unanunua na begi.
Unalo nenda nalo wapi? Utalikokota huku bondeni huku kwenye mafuriko. Lile linatakiwa airport. Ukimuona mtu yoyote anatumia begi la matairi huku Uswahilini, hayo matumizi mabaya begi la matairi. Begi la matairi matumizi yake ni airport. Tuelewane vizuri hapo. So una begi lako la matairi unakuja kuliburuza huku kwenye mafuriko. Hakikisha ukipata begi la matairi airport. Wewe bwana, begi la matairi matumizi yake ni airport basi. Hiki ukishuka kwenye ndege hotelini pale uone. Unakuwa hujafanya matumizi mabaya begi la matairi. Kwa hiyo nikipata passport ndio hapo hapo nitakapopanda ndege. Ila sasa hivi ni mwendo wa mabasi. Nabadilisha tu leo kampuni hii, kesho kampuni hii, kesho kampuni hii. Alafu sisi hatujali wala nini. Yaani mimi potelea kote.
Yaani K hajali wala nini na maisha.
Una hela sasa. Una hela.
Sio shida zako.
Kuna wakati bwana, hebu kuwa tu normal na maisha yako. Sisi wengine hatuishi maisha magumu kwa sababu tunaishi kwenye uhalisia wa maisha yetu. Mimi Kaymziwanda, I don't fake my life. Nimeongea na Kiingereza. Umenielewa?
Uko vizuri.
Kule kwa matajiri wa soka watu wanapiga sana Kiingereza, kwa hiyo naibia kidogo. Vitu vidogo kama hivyo Viingereza vya kuombea maji hivyo, vya kwenda kuomba passport havinishindi.
Havikusumbui.
Vya kuombea passport havinishindi. Kwa hiyo sasa hivi mambo ni Bulbul. Kwa hiyo tukitoka hapa na Uganda tunacheza wapi? Sijui tunaenda huko Niger, sijui wapi.
Hapa kwanza.
Hapa ndio tarehe 28 tukimaliza wapi? Hapa hapa tena.
Hapa hapa.
Alafu tutasafiri. Sasa hapo ndo nitakapo, kama nitapata nafasi ndo nitapata mlolongo wa kutafuta passport. Ila sasa hivi sina passport. Kwanza sijawahi kupanda ndege. Tuelewane hapo.
Jamani, Kay Mziwanda hana passport, hajawahi kupanda ndege wala hana begi la matairi.
Kupanda ndege ni kipaji. Kwa kweli. Na ni vile sina hela waambie.
Na ni vile pia hana hela kaongezea hapo, lakini sasa kwenye utambulisho wake anakuambia msemaji wa timu matajiri wanapatikana Dodoma, matajiri wa soka Dodoma.
Matajiri wa soka. Sisi matajiri. Kwa hiyo utajiri ndo, yani utajiri ni wa timu, kwani utajiri ni wangu? Utajiri ni wa timu. Sisi matajiri kweli ndugu yangu, hatuna mbambamba. Umenielewa? Kwa hiyo mimi siwezi nikaanza kupapatuka hapa kwenda kupanda ndege eti ili mradi nipige picha kwenye kioo na siku napanda ndege nyinyi.
Na utapiga kwenye dirisha hiyo.
Lazima. Lazima.
Pale kwenye kioo.
Yale mabawa ya ndege yale hivi.
Ndio anatuonyeshaga na nili ile wana mtu anaweka kioo hapa anajifanya kwamba jamani dua zenu niombeni kidirisha hiki.
Sasa mimi napiga mabawa. Napiga mabawa kabisa. Na kama vipi ni kama hivi ndege inasimamaga angani? Hamna kituo.
Unataka simama upige picha?
Hamna kituo. Mbona kuna watu wanasema sijui tukifika kwenye ile kona ya kukata Uturuki sijui ile kona mimi nasikia kichefuchefu sana.
Unasikia stori zao?
Hao waliopanda ndege wanatuvisha sana matango pori. Wanatuona, wewe pita tu. Wanatuonaje sisi? Mtu anakwambia ule mteremko ule wa kukaribia Iraki ule mkali sana ule. Hatari.
Wanakuvuruga.
Wananivuruga, wananichanganya. Una mtu anakwambia eti kuna mlima Kitonga, mlima Kitonga angani. Ah bwana.
Anaona kwa chini.
Hebu acha nifanye namna nipande ndege. Ah, matango pori ninolishwa haya. Watoto wananicheka mtaani.
Jamani fanyeni namna Kay Mziwanda apande ndege.
Ndege nitapanda. Wewe ndege nitapanda mimi, unafanya famasiala nini?
Fa mchezo.
Batali. Yaani ndege mimi nitapanda.
Sawa, okay, tumalize na hii kwa Taifa Stars. Kitu gani ambacho unatamani kukiona lakini pia
Tarehe 28. Hakuna kitu kikubwa ambacho sisi tunakitaka kama mashabiki, kama nchi. Nchi inahitaji kuheshimika, kupewa heshima. Mashabiki tunataka furaha. Nchi ikiheshimika, taifa linafurahi. Taifa likifurahi, wananchi tunakuwa tunamwagilia moyo.
sawa, okay, nikupe nafasi ya kuweza kuzungumza na wale mashabiki wa timu mbalimbali ambao wanakuambia mimi kicheza timu yangu nitakwenda, lakini Stars wenyewe ukienda wanatuzingua.
Taifa Stars siendi. Sasa huyo sio mtu wa mpira huyo. Huyo ni shabiki. Yaani huyo ni shabiki wa timu. Sisi watu wa mpira, sisi hata tukiona sodo mtaani kidogo tunasimama kwanza. Umenielewa? Yaani hizo ndio tabia za mtu wa mpira. Yaani kama huna hizi tabia, wewe ni shabiki maandazi tu, huna lolote. Lakini sisi watu wa mpira hata ukiona cha ndimu huko mtaani kinachezwa, unasimama kabisa hata kama dakika 10 fulani hivi unatazama, una enjoy na moyo wako huyo, unaendelea na safari zako. Kwa hiyo mshabiki yoyote wa mpira, mshabiki yoyote wa football, kwa niaba ya taifa tunaomba mashabiki wa Tanzania wote siku ya tarehe 28 tujitokeze kwa wingi. Umenielewa? Tujitokeze? Tujitokeze cha msingi na cha sekondari na cha chuo kikuu kabisa tunaongezea. Tarehe 28 ni siku ambayo taifa linakwenda kuwakilishwa, taifa linakwenda kupeperusha bendera yake. Jukumu la mshabiki ni kuhakikisha hiyo siku anakwenda uwanjani. So uende uwanjani umevaa mjezi wako wa Simba sijui wa Yanga, piga jezi ya Taifa Stars. Alafu jezi za taifa zinatakiwa zitolewe bure.
Kwamba kila kitu mpewe bure K.
Basi taifa. Jezi za taifa zitolewe bure, watu watinge. Sio umenielewa? Mabendera yatoke haya, yamekutosha haya. Sio umenielewa? Hivi vidareki, sasa kidareki nanunua, bendera nanunua, jezi nanunua. Umenielewa sio? Ndio maana mtu sometimes anaona huyu bwana huyu anapita pita kila saa. Ndio maana mtu anaona mimi natinga mjezi wangu wa Yanga, mjezi wangu wa Simba, liwalo na liwe. Sio umenielewa? Lakini siku ikicheza taifa, piga jezi ya taifa.
Sawa, kuna milioni 10. Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan amesema kwamba atanunua kila goli moja kwa milioni 10 Taifa Stars.
Ametoa. Sasa safari tarehe 28 aje na milioni 100. Au amekosa kosa sana hapa zile Simba alizompiga Oroya zile.
7.
Vile vitu hatujaondoka navyo uwanjani vipo vimebaki. Kwa hiyo balaa ni zito. Vile vitu yani vitu vya uwanjani vipo vimebaki.
Sawa, okay, asante.
Yale makombo yale ya Oroya yapo. Kwa hiyo wasije wakajichanganya. Kwa hiyo mheshimiwa kidogo hakikishe kwamba sije likatokea ile iliyotokea ya Simba ile, mheshimiwa Msigwa yule akaja na milioni 10. Yeye aje na mzigo wa kutosha. Taifa Stars tumedhamiria atapigwa mtu kama parapanda. Bu, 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 akigeuka nayo, akiamka nayo. Yaani ni mwendo wa kupiga tu. Kwa hiyo siku aje na mzigo wa kutosha.
Sawa. Kaymziwanda anamaliza kusema hivyo, anasema kwamba mzigo uje wa kutosha kwa sababu ana imani kwamba Taifa Stars watakwenda kumpiga Uganda magoli mengi sana katika dimba la nyumbani pale Benjamin Mkapa tarehe 28 mwezi huu wa 3 2023. Mimi nitakuwa nakuletea vitu tofauti tofauti, kuzungumza na wadau mbalimbali kuelekea mchezo huo, huku tukiwa tunaamini kwamba Stars anakwenda kumchabanga Uganda kwa kipigo kizito sana. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga, na sisi ni Mpenja TV. Kaida yetu ni kuzungumza michezo popote pale ambapo unatuona. Tunadhaminiwa na Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi, wanapatikana Buguruni Chama. Mpenja Baba Shop, wakali wa kunyoa nywele, wanapatikana Tabata St Mary's Vunja Bei, wauzaji na watengenezaji wa jezi za Simba Sports Club pamoja na Singida Big Stars.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au subscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.
Wow.